Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mbinu za kukabiliana na hasira kali. Nimekuletea mbinu nyingi tu. Kwa kifupi, mbinu hizo ni kama ifuatavyo. Namba 1, upatapo hasira, neno lako la kwanza lichunguze kwa makini. Kama vile we ni mwanandoa, neno lako la kwanza linakuja kuachana. We ni bosi, neno lako la kwanza linakuwa ni kumfukuza kazi mfanyakazi wako. Ama kuna mtu amekufanyia jambo baya, neno la kwanza linakuambia hebu mchinje, muue. Wewe ni mwenye nyumba, neno lako linakuambia mfukuze mpangaji. Umeshika kisu, linakuambia mchome kisu. Jaribu ichunguze au maneno yanavyokujia kwa mara ya kwanza. Usiyafanyie kazi ambayo itakuwa madhara kwako. Namba 2, fikiria kwanza kabla hujachukua maamuzi katika jambo lolote lile likujialo kichwani. Nje ya kile ambacho kinakujia kwamba ufanye, upige, uue, lakini tulia, fikiria vizuri. 3, ikiwa hasira yako bado ipo juu, fanya kujitenga peke yako ukiwa mbali na huyo ambaye kasababisha uwe na hasira. Waweza kwenda matembezini ama kwenda chumba kingine kama iwezekana ni usiku na ni muda ambao huwezi ukatoka. 4, kama upo katika maongezi na unahisi kuendelea kuongea na mtu huyo kutapelekea uwe na hasira zaidi, ni bora ukayavunja au maongezi, kuongea wakati mwingine ukiwa katika hali nzuri zaidi. 5, pumzisha nafsi yako. Waweza kwenda kulala mahali ambapo hapana kelele kabisa. Ukihisi hali yako ya kimwili haipo sawa kutokana na ile hasira ambayo imepanda kwako. 6, waweza kunywa maji wakati unajiona ni kama kuna kitu kimekukaba kooni na mwili kutokwa na jasho jingi. 7, jaribu kufanya kazi mbalimbali ambazo zitakufanya uwe bize kama kufua, kufyeka nyasi kiwanjani na nyinginezo ambazo hazitakufanya utumie akili kubwa sana kufikiria na kumwaza huyo mtu aliyekupelekea hali ya hasira. 8, tambua ni kitu gani ukikifanya ama kuangalia waweza kupata furaha. Wengine furaha yao wanaipata kwa kucheza drafti, kuangalia movies, vichekesho, kutembea tembea, kuzunguka zunguka na mengineo. Kwa lazima utambue ni jambo gani ukilifanya litakupatia furaha. 9, mtafute mtu anayekupatia furaha kila mara unapoonana naye, hata kama ukiwa katika dimbwi la mawazo, hata kama ukiwa katika hali ya sintofahamu. Anaweza kaa rafiki, dada, kaka, wazazi, mke, mme ama yeyote unayemfahamu. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiokoa katika dimbwi la hasira. Pia mwisho kabisa naweza nikakwambia kwamba usijisifie kwamba we ni mtu wa hasira, kwamba mimi nina hasira ninaweza nikafanya jambo moja mbili tatu. Mimi nina hasira naweza nikakupiga. Mimi nina hasira sikutaki wewe na hiki na kile. Mwisho wa siku, ndugu yangu, unapokuwa na hasira, ile hasira madhara makubwa unayapata we mwenyewe, kwa sababu ukiua unapelekwa jela. Yule mtu amekufa amepumzika, wewe ambaye upo duniani unaendelea kuteseka jela. Hasira zikikushika, ukifukuza mkeo akiondoka, kwa hasira zako zimepoa, unaenda kumuomba arudi, anagoma. Unafanyaje hapo? Chunguza kauli yako kabla haijafanya kazi. Chunguza hiyo hasira yako iko vipi. Na yote katika yote, jitahidi kutafuta namna ya kuondokana na hiyo hasira. Ukifanya hivyo, utakuwa ni mtu mwenye afya nzuri kiakili na kimwili.
Una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment Na kushare chaneli yako. Asante sana kwa kunisikiliza.